Wanakatazana shari wakitegemea malipo kwa Mola wao, huku wakitarajia malipo kwa Mola.
Ndugu zangu, nilikuja kwenye eneo letu hili la Mondo Pampuka kwenye msiba wa Mheshimiwa Kidundo wakati amefiwa na mke wake. Kwa bahati nzuri kukawa na tangazo ambalo imamu wetu lakini pamoja na viongozi mbalimbali wa msikiti walituambia tuna ujenzi wa msikiti wetu. Pamoja na tangazo hilo, mimi pamoja na ahadi zangu, lakini pili nilichukua fursa, imamu pamoja na baadhi ya waumini na viongozi wengine wa msikiti, nilifika hapa na nikatembelea jengo letu. Na baada ya kuliona hilo jengo, basi nikasema na mimi kama Muislamu, lakini kama mwanachemba, kama mwanamondo, kama mwanafamilia ya Kiislamu, nikasema nina wajibu na mimi wa kuwashika mkono ili basi na mimi kesho na kesho kutwa muda ukifika, hata swala imenikuta maeneo haya, niweze kupita hapo na kuweza kufanya swala yangu na kuendelea na safari na majukumu mengine. Kwa hiyo nikawa nimewaahidi ningewachangieni mifuko 50 ambayo yenye thamani ya shilingi milioni 1, kwa maana ya mfuko mmoja ni shilingi 20,000, si ndio? Kwa hiyo sasa
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu.
Jana niliwasiliana na imamu wetu na nikamwambia ngoja nichakate hizi ratiba zangu hapa. Bahati nzuri imamu nilikuwa maeneo ya ukanda huu huu. Kwa hiyo nikamwambia nikipata huo wasaa basi nitaona naweza nikapita hapo, basi tukafanya hili jambo letu ili angalau tuanze kuendelea na maandalizi mbalimbali ya kuendelea kukamilisha msikiti wetu. Ni shilingi milioni 1 ambayo niliahidi mifuko 50 ya simenti. Kwa hiyo nitaikabidhi leo na niwatakieni kila la heri, niwatakieni na wale wengine wote ambao tuliahidi, basi Mwenyezi Mungu aende akawatie nguvu, awatie imani na aweze kuwasukuma na wao watusogezee hiyo michango ili tuweze kukamilisha jengo letu hili. Na washukuruni sana, wabillahi tofiki wa hadha, wasalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa hilo ulilofanya, Allah akufungulia hasidi zote ziwe chini na ukweli uelekee juu. Mtume Muhammad asema kwamba alhaqu yu'la, haki ndiyo yenye kupanda, lakini batili hufenyeje? Basi haki yako Mungu akuongoze.
Ni faraja iliyokuwa kuu, yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwenzetu, mama mwenzetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kampendelea kututembelea sisi hapa kwa siku hii ya leo. Ina maana ni kiasi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumpende Mtume. Ndugu wa mama zangu, ndugu wa baba zanguni, mimi nasema tunakushukuru sana dada yetu. Mwenyezi Mungu akupanulie riziki zako na Mwenyezi Mungu akujalie uwe na imani na usiishie hapa tu. Insha Allah Mungu akikujalia tena uje utuone siku nyingine. Mpaka hapa nasema wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Kutusaidia jengo letu kama hili, tunashukuru sana. Amin.
La kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kiongozi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ni furaha iliyopita kiasi kwa mama, kitu alichotufanyia Mwenyezi Mungu yeye ndio anajua, amzidishie zaidi zaidi zaidi. Kwa kweli sitaongea sana, ila kwa kweli furaha imeenea mwili mzima. Karibu sana mama, karibu sana na tuendelee kushirikiana.
Karibu sana ustadhati. Baada ya ustadhati itakuwa shekhati. Shekha wangu, shekha wangu Sheikh Kasim. Huyu ni ustadhati wetu, maalimati wetu. So ametuomba wa amma saila fala tanhar, mwombaji usimnyime. Ametuomba na kweli hatujamnyima, si ndio?
Jazakumullah badala khair janatu naim. Kila ambacho anachokitaka yeye basi Mungu ampe. Asale Bwana Mtume Muhammad. Shehe, sina jingine ila tu nampenda, tunampenda shehe wangu.